Ilikuwa iko down, hawakuwa active. Huwezi kucheza mpira taratibu ukategemea back line itafanya makosa, lakini kuingia kwa wachezaji watatu hawa, Deus Kaseke, Mapinduzi Balama, nafikiri wameleta kitu fulani ambacho ni tofauti na kile kilichokuwa kinaonekana kwenye first half ama dakika 45 za awali. Jesse John.
Na mara nyingi ambaye hii back to back, yule ambaye alitangulia unakuta anaweza kapoteza mechi.
Naam, hiyo saikolojia inakwenda chini na anakuwa anapoteza kujiamini, lakini wanacheza kwa hofu, na unaweza ukaona kama hata alikuwa ana process mpira vizuri, ball control na nini, ikaanza kupungua kwa sababu ya wasiwasi. Jesse John.
Asante sana mechi ijayo, hasa kwa upande wa Yanga watapokutana na Polisi Jumapili hapa
Na Coastal Union.
Na kwa timu Yanga.
Ya, nafikiri itakuwa bado ni mechi ngumu yenye pressure kwa sababu kwa matokeo haya kama atatoka sare, manake ni kwamba bado wanacheza kwa shinikizo wakijaribu kupunguza gap kati yao na wao waliokotangulia, kwa sababu kwa matokeo haya hatujajua mechi zitakazofuata hapa katikati kabla yao kucheza Jumapili, bado atakuwa chini kabisa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini nadhani kuna kitu ambacho benchi la ufundi wamejifunza baada ya kuanza na kikosi fulani na second half wakafanya mabadiliko ya haraka kuingiza wachezaji wawili kwa wakati mmoja, na kilichotokea sasa hivi unaweza kuona Yanga inapanda, inapeleka mashambulizi, anafika na lango la Polisi Tanzania kidogo limekuwa kwenye wakati mgumu. Nilisema mwanzo walikuwa wanacheza kwa kurelax, lakini sasa hivi back line ya Polisi Tanzania hairelax tena, sababu majaribio walao ya Yanga yamekuwa mengi ya kutosha. Jesse John.
Haya, walianzishiwa pale Yanga mpira, Molinga akapewa mpira mzuri lakini anatoa pasi kwa mshambuliaji wa timu ya Polisi Tanzania. Molinga amefunga magoli lakini hana uhakika.
Mimi niseme tu Molinga labda baadaye atabadilika. Nachokiona yeye ana mwili mkubwa ambao ungeweza kutumika na hasa kwenye mipira ya kugombea ya juu na hasa mipira ya one on one ya kudrive, central drive kwenda mbele ya goli ama kwenda golini. Lakini unashangaa anakuwa na walinzi wa Polisi ambao wana mili mikubwa, lakini anaonekana kuwa timamu zaidi kuliko yeye kwa kipengele kimoja cha 4S, kwa maana ya strength ama nguvu, power. Kwa hiyo nadhani kuna kazi ya kufanya kwa Moringo. Special program nadhani inamuhusu, itategemea wataalamu wa timu ya Dar es Salaam Africans wanamuonaje na wanaasesi vipi na wana mipango gani katika kumsaidia ili kandarasi yake iwe na thamani na iwe na tija kwa klabu yake ya Yanga. Jesse John.
Dakika 5 zinaongezwa. Dakika 5. Inapigwa foul kuelekea katika lango. David Molinga anachomoa. Thalatha thalas. Tamamesh tamamesh.
Mesh tamam. Jesse John amepiga mpira mzuri, amejiandaa mno. Nakumbuka katika uwanja huu kama sikosei, kuna mechi moja alijiandaa sana, alafu akapiga vitu vya ajabu. Kwa ujumla alitulia mno na akaangalia upande wa kushoto wa goalkeeper ambao ni kulia kwake, akacheza low bending spinning ball, yani 3 in 1, kitu ambacho kimefanya goalkeeper amesimama kama alivyo, akaamua kwenda baada sana mpira ukiwa umeshaingia ndani ya goal area. Vinginevyo alikuwa amejipanga muda mrefu. Kama angekosa bao hili nafikiri tusingesahau kwa ujumla wetu leo watazamaji tuko kiwanjani. Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha. 3-3. Haya, anakwenda katika lango la timu ya Yanga kule, kinafika pale Idi Mobi, lango la timu ya Polisi, anaotosha mpira ule anauacha anatoka nje kwa goal kick. Dr. Doto Mshana pale hospitali ya Dar Group anatokea ushindi vijana wa timu ya Polisi katika mchezo huu wa leo. Haya, kuna mchezaji anaingia kwa upande wa timu ya Polisi Tanzania, jezi nambari 25, anatoka 6 Sabilo. Sabilo anakwenda katika bench, anaingia jezi nambari 25. Nani anaitwa huyo? Anaingia mchezaji huyo anaitwa Mohamed Mkopi. Anaingia Mohamed Mkopi.
Maandalizi au kwenye mazoezi huwa ni miongoni mwa wachezaji wanaopiga vizuri. Of course ni mzoefu, hana wasiwasi, lakini nafikiri hapa akakosea, miscalculation, ni nafasi imepotea. Alitakiwa atumbukize pale, watu wagombane pale.
Asante sana, asante sana mwalimu Kashasha. T Mogoa touchline master, wakati wote mpira utakapokwisha, pengine kipata nafasi ya kuongea na IGP Sirro.
Azungumze kuhusiana na nyanja ya michezo na jeshi la polisi Tanzania na timu yao leo ikiwa naikamata Yanga hapa vilivyo 3-3, pengine wanaweza kuwa wamejipanga pale kama ambavyo tumepewa ruksa hiyo kuongea nayo. Wanakwenda kule vijana wa timu ya Yanga kule, anakwenda kule Sauli nane na gonga moja kule katika lango la piga kule Molinga kichwa kule mchinjo ule, ananyaka pale goalkeeper yule Kulwa Manzi Saidi.
Kuna swala zima la fitness nafikiri cardiorespiratory kwa upande wa Yanga, baada nafikiri kutoka kucheza mechi ngumu sana na Zesco kule Zambia. Unaweza ukaona baada ya shambulizi hili kama walivyofungwa ile goli la nafikiri la pili kama sikosei, counter attack, kwa sababu wakishambulia deep kwenye penalty box kwenye final third ya kwao, Polisi Tanzania kuchukua mpira akaondoka haraka haraka kwa tempo ya juu, unaona wachezaji watatu, wanne, watano wa Yanga wako nyuma ya mstari. Kwa hiyo wanakuwa na wachezaji wachache sana kwenye idara ya ulinzi. Jesse John.
Kevin Yondani anakwenda, Kevin Yondani anakwenda, Kevin Yondani gonga moja ndefu mpira ule. Anacheza kwa nawekwa mtama mtu pale fulani anasema twende. Haya, wanakwenda pale. Inakuwa ni foul itapigwa kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Yanga. Mwalimu mwamuzi anajichanganya mwishoni mwishoni hapa.
Ya nafikiri anashindwa kutafsiri vizuri sheria namba 12, fouls and misconduct, kwa sababu unaweza ukaona wale wachezaji kwa ni 50-50, wote waliinua mguu sababu ile mpira ilikuwa kama drop kick hivi. Sasa akaja mchezaji wa Polisi Tanzania akawa amekwenda upande ule eneo lile lile, Kevin Yondani na akainua mguu, lakini wakakwepana. Kwa hiyo nafikiri pale ilikuwa ni swala la kubalance na kuwa fair tu katika maana ya kuwaonya au vinginevyo vile, lakini katoa kadi kwa Kevin Yondani, kadi ya njano.
Maana kuna sehemu alianzishiwa foul mchezaji yule Deus Kaseke akaanguka, refari akapeta. Akaja pale Kevin Yondani naye akamgusa mtu, akasema ni foul inapigwa kuelekea lango la timu ya Polisi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kachaji pale mchezaji yule Kevin Yondani. Nyuma huko anachukua Alisonso. Naam, mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Timu Goa tuongee hapa na kamanda polisi IGP. Unaweza kumsubiri kidogo hapo atakaposogea hapo tupate nafasi aongee na chombo cha taifa TBC kikiwa kiko hewani hivi sasa.
Naam,
Haya, ngoja kwanza anamuomba hapo ndugu, anamuomba hapo.
Jesse, tuko tayari hapa kupitia TBC Taifa.
Draw. Lakini kama Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu alivyosema, tunataka timu zetu za majeshi zionyeshe uwezo wake. Kwa hiyo nafikiri Tanzania wanaona timu yetu ndio imeingia Premier na angalau hata mechi mmeona uwezo wetu mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa unaposema polisi, timu ya polisi ni Watanzania wote. Niwaombe Watanzania wote wasapoti timu yao ya polisi. Bila usalama huwezi kufanya chochote. Bila kuwa salama huwezi kuoa hata mwanamke. Kwa hiyo timu ya polisi inapokwenda kokote, Watanzania wote waisapoti, na ikiwezekana wana Yanga wasapoti timu ya polisi, wana Simba wasapoti timu ya polisi, kwa sababu polisi ndio usalama.
Na kwa uzoefu wako umeona udhaifu ulikuwa wapi katika timu yako ya Polisi na mpaka kurejeshewa mabao yale matatu?
Hakuna mapungufu isipokuwa nirudie tena, golikipa wetu ni namba 2. Namba 1 kama mnavyojua alikuwa anaumwa. Kwa hiyo niseme ndugu zangu wana Yanga wamebahatika kwa sababu golikipa wetu namba 1 alikuwa mgonjwa. Ndio chanzo kikubwa, na nyinyi mmeona mapungufu pale, lakini mmeonaje mchezo wenyewe ulivyokaa?
Naam, kipi ambacho nawaahidi wadau wa soka baada ya mchezo wa leo kutoka sare ya 3-3 dhidi ya Yanga Polisi Tanzania?
Kikubwa ni kwamba waiamini timu yao ya Polisi Tanzania kwamba ni timu ya Watanzania wote, kwa sababu polisi ndio wanaleta usalama, wanalinda usalama. Kwa hiyo kila mahala, kila mkoa wakienda, wasapoti timu yao ya polisi. Na niwahakikishie kwenye hii Premier lazima tuonyeshe kwamba polisi tupo, sio ukamataji wa wahalifu tu, lakini pamoja na mambo ya michezo
Mwisho wa msimu tunaweza kufika tatu bora Polisi Tanzania.
hasa, bila mashaka. Nafikiri na nyinyi wenyewe mmeona. Asanteni sana.
Kabla ya timu ya Polisi ulikuwa timu gani?
Naam,
Kabla ya timu ya Polisi ulikuwa timu gani?
nilikuwa nasubiri simu ya timu ya polisi, sasa nimeipata, ndio maana niko polisi. Kabla hapo sikuwa na timu yoyote. Asante sana.
Naam, msikilizaji wa TBC Taifa, huyo ni Simon Sirro IGP akizungumza na sisi hapa live kutokea uwanja wa Taifa. Mimi naitwa Tingi Mgoa, Mr. Tasha Master, kwako Jesse John.
Na asante sana Tingi Mgoa, kazi nzuri kuongea na IGP Sirro kuhusiana na timu yake. Tuipende timu ya polisi, hawa ndio walinzi wa amani. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Mechi imekwisha.
Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu tumeeleza mengi mno muda wote kwa kipindi cha dakika 90. Tulikuwa tunakwenda na move na kueleza matukio, wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa, ili waweze kupata the insight of the game, undani wa mchezo wenyewe. Lakini mwisho wa siku mechi wametoka 3-3, lakini kwa msimamo huu bado Yanga yuko nafasi ya 20 akiwa amecheza na mechi zake mbili na alama yake moja, na Polisi Tanzania kwa matokeo haya ameongeza alama moja, alikuwa na alama 3, sasa ana alama 4. Lakini kazi ni mbichi, mechi bado ni mbichi, ni mapema mno. Kwa hiyo yeyote yule hapa alipo sio pake pa kudumu, wakati wowote anaweza akapanda na wakati wowote yeyote yule akateremka. Itategemea nini kinafanyika baada ya kila mechi kwa kila timu, timu zote 20, ili waweze kujua wanaendaje kwenye kusimama kwenye nafasi bora ili wawe mabingwa. Lakini kitaalamu tunasema performance cycle analysis ndio itakayoamua nani anafanya nini wakati gani, na uzingatifu wa